Hisia, ndoto mbaya haikumbukwi hata siku moja, lakini ukiona ndoto mbaya umeikumbuka, jua ulikuwa ni ujumbe na ulikuwa kweli kwenye huo ulimwengu na swala lilikuwa linakutokea kweli. Lakini huyu jini sikakukuta, anakwambia wanakuja anakushtua, yani anakushtua za dakika za mwisho, anakushtua Israeli, anakuwa anafanyaje, anakukosa.
Ah.
Sasa huyo jini unaambiwa ana sura mbaya kiasi kwamba kifo mwenyewe hapendi kumwangalia.
Mhm. Mpaka anakuachia.
Kifo anaona sio kwa sura hii
Sura personal, sura ya hatari.
nitakujia sura personal kweli, yani sura ambayo unaambiwa kinachomfanya Israeli anakuwa anakuacha kwa muda huo ni sura ya huyo jini,
Hatari.
na ni jini ambaye anaokoa watu wengi sana kufia usingizini.
Nice. Eh?
Ehe, kama ulikuwa haujui masuala ya kiroho, ukiona umeota ndoto mbaya alafu asubuhi uikumbuki, hiyo ndio ilikuwa ndoto mbaya. Ukiona umeikumbuka umeihadisia, hiyo haikuwa sio ndoto. Kwa hiyo bwana pale sasa mimi nikawa naangalia zile sura nikasema lakini unaweza kuta hawajakasirika sana, ndio sura zao zilivyo walivyoumbwa na Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Lakini mimi nikaona roho yangu hainipi amani, hawa wapewe maiti wafanyeje? Waondoke.
Waondoke nayo maiti yao ambao wanaidai.
Mhm.
Mm.
Mambo tusiyakuze mambo kwa kifupi.
Mm.
Basi tukaanza kushughulikia kibali.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo najua hili jambo litatoa taharuki kwenye jamii, litafanyika vipi?
Mm. Mhm.
Ndio swali lao kubwa,
Mm.
itafanyika vipi isitoe taharuki kwenye nini?
Kwenye jamii.
Kwenye jamii.
Mm.
Kwa hiyo itafanyika hivi na hivi na hivi, tutatafuta vijana watachimbua.
Mm.
Wakasema vijana wa nini, wenyewe tunaweza, wanavyoongea, wanakwambia tupeleke, alafu eti watu wanavyojaribu kulifanya lile jambo liwe usiku ili lisije likatoa taharuki kwa raia.
Wao wenyewe wazee wa kazi.
Wao hawataka, wataka muda ule ule.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Basi pale ikawa kidogo ina mzozo mzozo, lakini wakaambiwa sasa, mkiendelea kung'ang'ania tunawanyima hiyo maiti yenu na hamna kibali hicho, na mkitia vurugu tunawaweka ndani.
Mm. Mm. Mm.
Tofauti na hapo, msikilize tunachowaambia sisi, kwa sababu hili sio jambo la kawaida.
Mm.
Umeona, sio jambo la kawaida, na serikali haiamini kwenye hivyo vitu.
Mm.
Serikali inachoangalia ni kuhakikisha raia wapo kwenye utulivu, hawana taharuki, hakuna mambo ambayo sio mazuri yanaitokea jamii.
Mm.
Kwa hiyo baadaye wakatulia kweli, ikafika mida kama jioni jioni, saa 1 moja naenda saa 2, wamekuja na gari yao. Sasa walikuwa sasa kwenye gari kulikuwa kuna watu waliokuja mle ndani, ndio vile vichwa vibovu sasa vilivyowekwa front line, alafu vile vingine visomisomi sasa ambavyo vina akili ambavyo ndio vimetafuta mpaka gari, gharama za kuwalaza za kunini, ndio wako nyuma nyuma sasa.
Mhm. Ah, okay. Okay.
Ehe. Kwa hiyo bwana, tumeenda mpaka pale, maiti imefukuliwa pale, wameweka kwenye gari, hawataki mtu yoyote, sijui nini. Wale pale waliokuwepo nyumbani kwenye msiba wakaambiwa anaoenda, ule dada yake akasema anaenda, na mashoga zake akasema anaenda. Mie na wanangu nikasema ni muone mmoja anasema anaenda. Hawa watu mimi siwaelewi, msije mkafika huko mkapigwa mapanga bure.
Mm. Mm.
Tulieni hapa. Wakaanza safari yao, wakaenda.
Mhm.
Safari imeenda oh, imeenda imefika huko Shinyanga ndani ndani, wamemtoa yule marehemu mwenyewe, wameenda kumkalisha kwenye kinu, unaambiwa kwenye kinu, wameenda kumtafuta mtaalamu, wamefanya fanya si dawa gani, wamefanya dawa gani, marehemu macho katoa.
Mm. Mhm. Mm.
Unaambiwa dawa ukifanyiwa kama mtu kafa halali afumbui jicho, ila kama kafanyiwa itifaki za ajabu ajabu anafumbua macho.
Mm. Sasa maiti hiyo iliwezaje kukaa bila kuoza wakati wowote?
Wamemkalisha maiti iko ishaharibika, inakuwa ishaharibika. Na sasa kumbuka, amefukiwa siku nzima bila kuwepo kwenye sehemu ya baridi wala nini, kwenye ardhi.
Mm.
Si ile siku tumemzika saa 8,
Joto ni kali.
tumemzika saa 8, akakuja kufukuliwa kesho yake saa 2.
Mhm.
Umeona? Hata wenyewe ndio wanajua walichokutana nacho, kwa sababu ndio waliosafiri nao, sisi hatujajua kilichofanyaje, kilichowatokea.
Mm. Mm.
Basi yeye hapa na pale, hapa na pale, swala limekuwa vile, swala limekuwa vile, wamemfikisha huku, naambiwa maiti kafumbua macho.
Nice. Eh?
Kufumbua macho, watu wanaendelea kung'ang'ania dawa, unaambiwa huko dawa dawa dawa, zipo dawa, kuna wataalamu huko Shinyanga, unaambiwa mtu aliokufa pale anarudi anatembea,
Maiti inatembea.
Maiti inatembea.
Mhm.
Na maiti ile pale ikija ikitembea inakudai, inakudai nafsi, inakudai nini?
Mm.
Wanakwambia inakudai roho, sijui inakudai roho, sijui inakudai nini, uhai, haki yake ya kuishi duniani.
Mm. Mm.
Wameenda wamefanya fanya lile tambiko, wamefanya fanya lile tambiko. Kuna kisima huko, unaambiwa mtu akifa mazingira hayo, kama sio kutupwa kisimani, anazikwa mwishoni mwa shamba, pembeni ya shamba.
Ndo utaratibu wao.
E, ndio utaratibu. Sasa ile unaambiwa alidumbukizwa wapi? Kisimani, hakuzikwa.
Mm.
Imepita siku ya kwanza baada ya kumdumbukiza kisimani, imepita siku ya kwanza, siku ya pili, yule mwanangu akatoka basketi kucheza basketi, katoka Magomeni kucheza basketi, yupo zake hivi, anamuona yule bibi yupo kwenye viti vya mashabiki,
Mm. Amekaa anaangalia mchezo.
amekaa anaangalia anapocheza basketi, akaona kama mafiala mawenge anawaza.
Bibi mpya.
Kumbuka ile hajazikwa, manake yupo mwili wake upo, nafsi yake ipo inazunguka,
Mhm.
unaelewa? Nafsi yake ipo, kwa sababu hata ile alivyoenda kuangalia ndani kwake, kwa sababu ile ndio kafara lake la kwanza, alivyoenda kuangalia kwenye chumba alichoandaa hamna mtu,
Walipotea.
amepotea, hamna mtu mle ndani, hamna mtu, yani ile nafsi haijaingia kwenye sistimu yake.
Okay,
Akanitumia message nipo na
wakati huo sasa kijana bado mali zake hazijaanza, yani ndo anaanza sasa kutoa hizo kafara ili aanze kupata hela.
yaani, ukitaka kujua sasa ile kafara ina matatizo, hakuna chochote kilichoingia baada ya ile kafara.
Mm. Mm.
Maana yake ni kwamba mtu hajafa kwenye ulimwengu wa hapa na ulimwengu wa kule hajafa.
Yani hiyo roho ni tata.
Hiyo roho ni tata, yaani sasa unaanza yaani baadaye si ndo unakuja kuanzia kwamba sasa bora yule angekuwa anaonekana kwa yule alomtendea kile kitu peke yake, anaonekana mpaka kwa watu wengine wanaomjua ambao wanajua kabisa huyu alifariki, wanamuona kabisa, anaonekana muda mwingine anaonekana jioni, muda mwingine anaonekana asubuhi. Mie stori nazisikia tu, mbona anaonekana? Nilianza kuzisikia Goba kule.
Watu wanasema
E, mbona wanasema wanamuona, si mtu alienda dukani, si alimuona kakaa getini kwenu, sijui nini, yaani nakuwa story story tu. Mimi sikuwahi kumuona, mimi nikaja nikapishana naye wazi wazi, yaani unajua wazi wazi
live,
mtaani kule ambako tulikuwepo tu kule Goba kuna mabomba ya mtaa.
ila hazungumzi, unamuona tu anapishana.
Azungumzi chochote, azungumzi chochote. Unajua mabomba ya mtaani
Mm,
unakuta kila mtu ana mabomba yake, lakini unakuta labda mtaa fulani una mabomba matatu hivi ambao ni free watu kuchota maji.
mm.
Sasa kuna bomba lilikuwepo karibia na kwenye ile nyumba yetu, nikamkuta kakalia ndoo,
Yani kama anasubiria maji hivi.
anasubiria maji. Sijamfananisha, ni yeye kabisa, ni yeye, unajua ni yeye, ni yeye kiasi kwamba watu wengine wanamjua, kwa sababu yule msiba si waliona picha. Huyu si alikuwepo sehemu fulani huyu, si ndio yule aliyefariki yule, akaenda akazikwa sehemu fulani. Watu wanamjua mtaani, imekuwa ni kimbamba, watu wanakimbizana, wanakwambia yani usiku imekuwa ni msemo, utakutana na fulani
Yani mtaa umechafuka,
ukitembea tembea usiku mwenyewe, yani wale watu wanaamka saa 9 kwenda makazini, wanaambizana we, unaweza kukutana na fulani, ndio mida yake hii.
mtaa umechafuka, skendo ni hiyo tu.
Mko wangu mimi skendo ni hiyo, yani skendo ndo hiyo, yani skendo ndo hiyo. Nadhani ile skendo imefufua vitu vingi,
Mm.
yaani taarifa zetu watu wanazo nyingi za ajabu ajabu.
Mhm.
Sasa na sehemu nyingi ambako watu walikuwa wanamuona ni getini,
Mm. Getini kwenu.
getini kwenye ile nyumba ya Goba.
Mm.
Ushaelewa eh?
Mm.
Kwenye ile nyumba ya Goba watu walikuwa wanamuona mara nyingi kuliko sehemu nyingine, na mtaani ndo kama hivyo anazurura.
Mhm.
Tukampigia ule mzee, ule mzee akasema anatakiwa atafutwe, ashikike, apakwe dawa ya kushika, kwa sababu ule ni mzimu,
Mm. Ah.
yule ni mzimu, inatakiwa apakwe dawa ashikike, awekwe ndani. Tofauti na hapo Mambo yenu yataharibika, na mambo atakayoharibika ni ya huyu alomtoa. Sasa na unaona sasa inakuja kuonekana kama shughuli haiwezi. Umeona kwamba kuna makosa ambayo yanafanyika ambayo sio mazuri. Umeona bwana, hatujakaa sawa na watu kule, washajua taarifa yao kwamba ndugu yao kafanyaje, kafanyiwa vitu vya ajabu ambavyo havieleweki. Yaani mambo yamefanyiwa mambo ya ajabu ambayo yafanyeje, hayaeleweki. Kumbe hawa watu ni wachawi, ni wachawi, haifai pale.